Sasa sikiliza, tumeshafikia eneo lenyewe. Sitaki mambo mambo yajitokee. Kwanza sitaki shobo yoyote ile. Sitaki bosi wangu ajue kama wewe nimelala na wewe au nimefanya na wewe mapenzi. Kwa hiyo tukiingia ndani, sitaki chochote kile agundue. Mimi na wewe atakuwa mambo yetu yameishia hapa. Vipi?
Ah.
Shalewa tayari.
Nimeruka na kitu cha zabibu. Yaani hapa ni mwendo wa kusurvive. Chuma kwa wapi?
Taarifa zako nimezipata. Haraka haraka ya nini? Kwanza nimekuletea mzigo fulani hivi. Katoto fulani, kalaini, kabichi kabisa. Kwa mfumo wako unaopendaga zile pasi. Utapiga, utapiga, utafunga. Kabisa mimi nakwambia kipo uhakika, kipo vizuri.
Usiniletee vitu used. Usiniletee vitu used.
Hiki ni special. Mimi nakwambia hiki ni special. Huwa wanabomoa wachache. Hamna mtu hapa hafungwagi mtu ovyo ovyo mpaka mtu maalum. Ndio maana hata yeye mwenyewe nilimwambia kwamba nakupeleka sehemu ambapo kuna pesa. Na wewe jamaga hunaga shida kwenye pesa. Kwa hiyo mimi niliomba tu nipe changu nipite hivi.
Safi. Stand up.
Mambo si ndio haya sasa? Angalia chuma hicho.
Ah.
Hiki hapo chuma kiko vizuri.
Bado hajaniona au? Ona anavyofanya.
Rudisha kwenu.
Ona chuma basi.
Unaona?
Angalia, ona chuma hicho.
Nilikwambia usinilete kwa mtu ambaye haeleweki.
Sikiliza.
Eh?
Hebu muonyeshe kwanza, muonyeshe kiuno.
Eh, kwa mimi Mna shida gani?
Wewe unataka phantom gani wewe?
Mna shida gani?
Angalia
Toka bwana, toka.
Ona, eh, ninatoa harufu. Si unaona mambo yako mimi siyaelewi. Nilikwambia toka nje.
Wewe naye utumia akili deka deka basi. Walevi wajui wewe deka deka.
Naweza kudeka nini? Mtu ananivunjia heshima.
Tumia akili basi, muonyeshe kiuno. Blaza, sikiliza, usiniaibishe bana.
Tena nimeongea kwa utaratibu. Mtoto wa mama yangu mchukua makaburi. Sitaki vurugu.
Mtoto kuniaibisha.
Nimeongea taratibu.
Chuma cha kwenda hivi.
Nimekwambia toka.
Unashindwa kuangalia nini wewe?
Aya, mimi nina shida gani?
Huoni nini hapo?
Nina shida gani?
Phantom gani unataka wewe?
Eh?
Si chuma hiki hapa kabisa.
Nikunyonge, nikunyonge.
Tulia, tulia, chuma, tulia basi chuma.
Ukimwaga pombe.
Hiyo hela utanilipa.
Sikiliza dada, niachie basi, niachie.
Maana tulikuwa tushaelewana toka nje.
Ukimwaga pombe.
Niachie bana, niachie. Sikiliza, sikiliza nikwambie. Basi sikiliza.
Twende, twende ukanipe hela yangu.
Hela mimi nitakulipa. Sikiliza basi hela nikwambia nitakulipa.
Twende, twende.
Kubabako. Analetea vitu vieleweki humu ndani. Kitu kinatoa harufu ananiambia. Kampelekee babako, kwani yeye anatumia kai. Kafika tu hapa hali ya harufu imebadilika. Ngoja nimsubiri kabla mzee wa uzito.
Wewe nisamehe tu mimi.
Nikusikilize nini wakati ushaniaibisha humo ndani eh?
Sikiliza basi. Mimi sijakuaibisha.
Umeendeta kwa mtu ambaye haeleweki, kaniaibisha, kaniambia mara nanuka mara nini eh?
Kila kazi, sikiliza.
Haya tumeshaelewana, tulikuwa tushaelewana mwanzo. Asipoeleweka unanilipa wewe.
Kila kazi na hasara. Hamnaga kazi ambayo ina faida peke yake mama.
Hasara ndo ile, hasara ndo ile. Kutukana.
Hapa zote tumeshapata hasara.
Eh?
Mimi nilikuwa nahitaji pesa na wewe ulikuwa unahitaji pesa. Cha kufanya saizi wewe nisamehe tu. Halafu kitu kingine, wewe ni mwanamke mzuri sana. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza kwa madili yatapatikana tu, wewe ni mzuri. Kwa hiyo kukosa yule nitakutafutia mwanaume mwingine.
Madili gani? Madili ndo haya. Madili ndo haya ya kuaibishana.
Basi sikiliza. Wewe twende nyumbani. Mimi hapa sasa hivi sina keshi. Nimekubali kupata hasara kwa sababu hamna kazi ambayo haina hasara. Twende nyumbani nikakupatie hela.
Kwa hiyo nyumbani unaenda kunilipa hela.
Sasa hivi sina keshi. Ningekuwa na keshi ningekupa. Kwa hiyo twende nyumbani nikakupe keshi. Twende basi, wewe niamini mimi nielewe.